Chenga moja pasi, pokea mpira, chenga moja pasi. Ikibidi usitoe chenga kabisa, toa mpira moja kwa moja. Kwa spidi ambayo imetengenezwa ni spidi ya kutengeneza magoli. Sasa kwa Yanga yangu kidogo nina mashaka kidogo na kwenye finishing. Finishing ambayo ninaihitaji kwa sasa, nahitaji striker ambaye ana tuseme hata robo ya Mayele. Tutapata magoli mengi sana na tutakuwa washindi wa msimu huu, tutachukua ubingwa.
Unadhani kwenye mchezo wa ngao ya jamii pale Tanga, kwa kukosekana kwa striker ambaye kama Mayele, mwenye ubora kama Mayele ambaye ulisema ndio ilifanya Yanga kukosa matokeo ya mchezo huo, kwa sababu imeonyesha dakika 90 Yanga iliperform vizuri kweli kweli, lakini kwenye umaliziaji ilikuwa shida, offside ziliwakwamisha. Unadhani Mayele sasa ni pengo katika timu ya Yanga kuondoka kwake, na ndio maana mambo yakawa vile?
Brother, mimi nafikiri sasa hivi Mayele sio mchezaji wa Yanga tena. Mayele ametafuta changamoto sehemu nyingine. Ameitumikia Yanga kwa muda ambao alikuwepo Yanga ndani ya miaka 2, ametuonesha kitu chake alichokuja nacho Yanga. Na imefika wakati ambao inatakiwa akaoneshe hicho kitu kwenye changamoto nyingine, na ninaamini Mayele ameondoka kwa faida, hajaondoka kwa ubaya. Kwa hiyo Mayele hapa alipotufikisha, binafsi tunaweza tukasema asante, si ndio? Lakini pia na yeye anaweza akasema asante kwa Yanga ambao wamenisupport, wamenifanikishia kufikia hatua ambayo nimefikia na ninakwenda, na naamini amesema hivyo. Kwa hiyo sidhani kwa sasa kama tunaweza kuendelea na ile ya Mayele kwa sababu haitasaidia kitu. Bali tu ningeweza kujibu kwa ufasaha endapo ungeniuliza kwamba nini kifanyike kwenye nafasi ya Mayele ambaye ameondoka, viongozi wafanye nini ili kuweza kuclear ama kuweka sawa kwenye nafasi aliyokuwa akiicheza Mayele. Yes, Mayele ni mtu mwenye kariba fulani hivi ambazo ni nadra sana kuzipata kwa kwenye soka letu tuseme. Na Mayele kuondoka, ninaomba binafsi pasi tukae sana kwenye mawazo, kwenye akili zetu, bali tukae tufikirie tupambane vipi ili tuweze kuchukua ubingwa kwenye klabu bingwa, tuweze kufanya vizuri, na huko tunapokwenda basi tuweze kufanya vizuri. Sasa mimi mawazo yangu na ushauri wangu, tumepoteza ngao ya jamii, lakini tumeiona timu yetu inataka nini. Sio sisi mashabiki, sio benchi la ufundi, sio viongozi, sio wadhamini. Wameona. Sawa. Of course timu yetu ni nzuri sana. Brother, hakuna timu itakayokuwa nzuri kama Yanga msimu huu. Kwa nini? Ni ya muda mchache, ni ya kocha mpya, kocha mgeni. Benchi la ufundi asilimia kubwa ni wageni, na baadhi ya wachezaji wengi ni wageni. Bado hawajakaa kwenye mfumo, na hata hichi ambacho wametuonesha Jumapili bado hawajaunganika. Bado tumpe support kocha wetu Mondi. Tutoe support kwa wachezaji wetu kama kawaida yetu, kama ambavyo tumezoea kutoa support kwa wachezaji wetu, benchi la ufundi, viongozi wetu na kadhalika.
Alafu baada ya hapo na wao wafarijike, wajitume kutuonesha kile ambacho kimewaleta.
Akili, unataka kusema kwamba Clement Mzize, Kennedy Musonda sio wafungaji ambao unawaamini sana pale Yanga. Unataka uongozi utafute mbinu nyingine katika nafasi ya aliyokuwa anacheza Fiston.
Mimi nimesema au wewe ndo umesema?
Umesema uongozi itafute mbinu.
Nisikilize bro. To be honest, viongozi wetu, Clement anatosha, Musonda anatosha, lakini kuna namna fulani wanatakiwa watengenezwe. Sawa? Clement anaweza, Musonda anatosha kabisa, anaweza, lakini watengenezwe kisaikolojia. Wasiwavishe majukumu ama wasiwape majukumu wakiwa bado hawajawatengeneza kisaikolojia. Wakifanya hivyo, huyu Clement huyu pengine msimu ujao akapiganiwa, akagombaniwa kama Mayele. Huyu Musonda huyu tunayemuona, Musonda na yeye anatakiwa ajue kwamba aliyekuwepo hapa ni Mayele. Hichi kijiti natakiwa kukipigania, uwezo anao, ila sasa ajue kwamba hichi kijiti natakiwa kukipigania,
Kupambana,
kukipambania hicho kijiti. Sawa? Baada ya hapo huyu Musonda huyu nchi nzima itaimba, oh, Musonda washinde. Umeona? Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo Musonda na Clement pamoja na huyu mchezaji wetu mpya Konkoni. E bwana, kwanza unajua maana ya jina la Konkoni?
Bwana tupe.
Si Kigana hicho, Konkoni ni Kigana. Lakini kwa Kibongo ni Borokoni.
Akili.
Nakwambia. Hey.
Kwa hiyo ukileta kibongobongo
Kwa hiyo ukienda Ghana ukasema hichemele Konkoni, yaani anaomba apewe borokoni. Na borokoni si inanyonywa? Sasa kuna timu zitanyonya sana borokoni hapa.
Akili. Acha masiala akili.
Nakwambia kweli.
Kuna timu
Zitanyonya sana borokoni hapa.
ikiwepo na watani zako pia.
Hao ndo tunawataka sana hao.
Sasa mbona wameshindwa, mmeshindwa kule tena, kashindwa kule Mkwakwani.
Tuachane na hayo. Kwa hiyo sasa ndugu zangu ni kwamba tunayo timu nzuri ambayo to be honest inatupatia faraja kubwa sana na inatupatia mwelekeo tunakokwenda ni wapi. Kwa hiyo mimi niseme tuendelee tu kutoa support kwa viongozi wetu, makocha wetu na benchi la ufundi na wachezaji wetu. Lakini tumsapoti sana Mondi. Mondi atatuvusha, Mondi atatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Mondi anatupeleka pazuri. Timu ina siku chache, timu bado haijakaa sawa, lakini tumeona mpira ambao umepigwa ni mpira ambao sio wa kitoto. Labda wananchi wenzangu, msivunjike moyo, msikate tamaa kwa sababu tumeikosa ngao ya jamii. Ukweli ni kwamba tunayo timu nzuri. Tunayo timu nzuri sana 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 sana. Ndio maana hata Simba wenyewe hawaamini wala hawatarajii, hawakutarajia. Mpaka leo kuna wanasimba ambao wanajiangalia mara mbili mbili, hivi ni sisi kweli? Kwa sababu tumewachezea mpira ambao wao wenyewe muda wote walikuwa wanaminya. Wakiona mpira unaenda mbele wanaminya. Lakini vile vile nikija kwenye namna nyingine, tuachane na lawama nyingi sana. Mara TFF, mara sijui kocha, mara sijui kipa katoka sijui nini. Sasa hivi havitatusaidia kitu. Sawa? Hizo lawama sijui kipa katoka, linesman akiwepo anaangalia kabisa sijui nini.
Na nimeona wananchi wengi wanalalamika kipa, wanalalamika lazimeni na kuwa haoni kipa anaruka mstari.
Ndio maana nasemaje? Ndio maana nasema linesman Kuwepo pale, sijui kipa katoka, sijui nini. Sasa hivi tuachane nazo kabisa, yaani wala hata tusiziongelee. Tunachotakiwa kukizungumzia kwa sasa hivi ni kujipanga kwa ajili ya mashindano ambayo yako mbele yetu, klabu bingwa na ligi yetu ya ndani. Na mimi nimpongeze refa wa mchezo ule. Amechezesha vizuri, hata linesmen wameongoza vizuri na wametii maagizo walioagizwa. Sawa? Wametii maagizo walioagizwa.
Na nani? Na maagizo gani?
Sijui sasa. Sijui, si ndo kama hivyo ulivyoona.
Kwa tumeona pale magoli offside tumeziona zikaambiwa offside, lakini pia kuna upande huu pia Mwamnyeto alishika ndani ya boksi, kaambiwa sio penalty.
Ndio maana nimekuambia.
Kwa hiyo wanataka kusema maagizo gani? Ndio hayo ndio nataka kusema.
Ndio maana nimekuambia. Mimi binafsi nawapongeza
Kwa maagizo aliopewa.
Kwa maagizo aliyopewa. Lakini isitoshe, hata kama angeweka lile goli la penalti ambalo pengine Mwamnyeto alishika, lakini mpira huu ungekuwa fair, tungeshinda 2-0, 2-1 au 3-1.
Okay. Watakosema ile la Morocco ile kwa goli pia.
Da.
Na ile la Mzize.
Bana, tusi nani sana.
Tuzungumze akili.
Nisikilize.
Tuzungumzia soka lakini pia soka
Ya Morocco ilikuwa clear kabisa, lakini ile ya Mzize ilikuwa ni goli. Ilikuwa ni goli. Goli zuri tu.
Kwa hiyo hapana, hamna offside.
Hamna offside pale. Yeah.
Na akasema kwamba ile Mwamnyeto kashika ndani ya boksi.
Sikuiona mimi.
Ile Kibu Dennis amekatwa ndani ya boksi.
Ile haikutakiwa kuwa penalti kwa sababu hakukatwa.